Yes, yo, e bwana, mambo vipi? I hope uko fresh kabisa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye YouTube ukiandika Uni Media ukisubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kwa wepesi zaidi. This is how we do. Naitwa Chance TZD kwenye Instagram na Twitter unaweza kuniandikia hivyo, alafu tukaenda sawa kabisa. Story ambayo ina makeover sasa hivi ambayo inazungumziwa sana kuhusiana na B Dozen Bitwangala, namzungumzia Hamisi Mandi kuhamia EFM Tanzania, lakini pia kuitema Clouds Media Group. Sasa swali lilikuwepo ni kwamba Dozen kwa kipindi chote ambacho alikuwepo pale EFM angeweza kweli hata siku moja kuja kuhamia ama kuondoka kwenye media nyingine, lakini mi nadhani ni kwa sababu ya utandawazi ama kwa sababu ya teknolojia ama mapinduzi na mageuzi ambayo yamefanyika kwenye burudani ya utangazaji sasa hivi na kwenye masuala mazima ya entertainment. Sasa hivi tunaona B Dozen yuko EFM, lakini pia Majizzo anashtua wengi kwa sababu amekuwa ni ananasa watangazaji kutoka media mbalimbali na media tofauti tofauti. Sasa in case you didn't know, swala ambalo linafuata kwangu ni kuhusiana na je, itakuwaje? Je, kuna kichwa kingine ambacho kitafuata baada ya B Dozen pale Clouds Media Group ama itakuwaje? Kwa hiyo mimi sijui, labda wewe utakuwa na majibu yako, unaweza ukaniandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kupitia Instagram Uni Media TZ, lakini pia ukiandika kupitia Instagram ya Chance TZ utakuwa umetisha kinoma noma. Tunajua Majizzo recently alikuwa ameanza kumchukua Johnny Joe kutokea pale Wasafi Media, lakini pia sasa hivi next one amefuata ni B Dozen. Sasa tusubiri nani anafuata baada ya B Dozen ama itakuwaje? Sasa hivi EFM na ET na TVE tunaona ameanza kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye swala zima la media personality, lakini pia kwenye swala zima la utangazaji, na wanaendelea kuboresha vitu vingi sana, kama unavyoweza kuona wanaingiza watangazaji wapya, lakini pia wanajaribu kuboresha na studio pia. Sasa tusubiri tuone wakati studio zinazinduliwa, studio mpya za EFM, itakuwaje? Sasa kazi ni kwako, endelea kukaa na sisi kwenye YouTube channel ukiandika Uni Media, lakini pia ukisubscribe na kugusa kengele kwa ajili ya kupata habari zetu zote kwa wepesi, na utakuwa umetisha kinoma noma. Vipi? This is how we do kwenye U Trends ya Uni Media.